Yes, niko na Fetrisha, content creator kutokea Tanzania.
Binti, mwanaume rijali anatakiwa awe mweusi, awe na hela, awe mchapakazi. Nyie wengine wenzangu na mimi mtanisamehe.
Mambo vipi?
Poa.
Unaendeleaje?
Niko poa.
Salama kabisa.
Salama.
Akaunti zenu zinasepa sasa hivi sana Instagram. Vipi, ya kwako bado iko salama?
Yangu bado iko salama, namshukuru Mungu.
Kwa nini akaunti za kina dada sasa hivi ndio zimeongoza sana Tanzania kupotea kuliko akaunti za wanaume?
Kwa sababu unakuta wanawake, yani ipo hivyo wanawake, unajua wanawake wengi waga wapendani, tofauti na wanaume.
Kwa hiyo kutokupendana ndio sababu ya akaunti zenu kupotea?
Kabisa.
Wewe ya kwako vipi?
Mimi ya kwangu ipo, namshukuru Mungu, afu mimi nina maombi sana, haiwezi kuondoka.
Ya kwako haiwezi kuondoka.
Kabisa.
Okay. Naona sasa hivi unazidi kupush kazi zako mitandaoni, lakini wengine wanasema kwamba kazi zako kidesign kama kuna chembe chembe za kujiuza katika video zako ambazo unaziposti kwenye Instagram.
Yaani wanaume, muwe na maneno ya kuongea mnapotafuta kwa DM. Unakuta mwanamume ameingia kwenye DM ya mwanamke afu anamwambia mambo, uko poa, niambie. Nikwambie nini wakati wewe ndio umenitafuta kijana? Alafu maneno bila kitu, kwa nini unaongea kijana? Omba namba ya muamala, tuma muamala, acha kutuhubiria injili, sijui unaelewa?
Hizi comment huwa unaziona?
Mimi naziona, nachukulia tu kawaida kwa sababu malaya sio lazima ajitangaze. Na mtu anayojiuza sio kwamba akivaa uchi au akicheza au akifanya nini ndo anajiuza. Wapo watu wanavaa nikabu tunawajua na wanajiuza.
Kweli? Lakini kidesign kama huwa zinakuuma unapozisoma zile kwamba we sema tu shingapi, mbona kama unazunguka sana na nini?
Mimi siwezi kukasirika kwa sababu maskini ndo ana maneno maneno. Huwezi kukuta tajiri anaongea ujinga. Ukimwona mtu amecomment ujinga ukijua maskini.
Lakini ushawahi kuposti kwa target ya kwamba unatafuta kupata sponsor?
Mimi hivi nilivyo nitafute sponsor jamani. Mimi nikipita tu barabarani naitwa. Hayo huko mtandaoni nitafute sponsor. Mimi niko vizuri, sio lazima mtandaoni.
DM huwa inajaa unapoposti zile video zako?
Kibao.
Sasa huwa wanakuja wanalenga nini?
Si kama hivyo mtu anakutaka.
Huwa tunawasikia baadhi ya mabinti wanasema kwamba mimi mtu akija DM kuniomba namba sitoagi namba yangu bure. Ili nikupe namba yangu ni lazima kuwe na malipo. Na wewe pia huwa unafanya hivyo kwamba mtu akikuomba namba kuna kiasi unatakiwa kulipia ili umpe namba yako?
Hapana, inategemea kwanza nani kaniomba namba. Sio kila mtu nitamwambia labda. Yaani mimi namba yangu siuzagi cha kwanza.
Watu wakikuona hivyo wanakuonaga kama una mwili mkubwa mkubwa hivi. Hivi uliniambiaga wewe wa mwaka gani?
Mimi wa 99.
Ah, wewe wa 99.
Kabisa.
Miaka mingapi sasa hivi?
Kitu kama 20 na ngapi? 26 hivi au 20 na ngapi?
Okay. Uliniambia una mtoto mmoja.
Ndio.
Ulisema mtoto wako wa kike wa kiume?
Wa kike.
Mtoto wa kike. Sasa hivi wamama ambao mna watoto wa kike mjini sasa hivi mna trend tangu siku ya jana kama si juzi ile, toka kuwepo na stories za kwamba Tunda aliyekuwa mpenzi wa Whozu ambaye walijaliwa kupata mtoto mmoja wa kike kuwa amechukua akaunti ya mtoto wake wa kike yule Lola amempa mwanaume. Hii story ushakutana nayo?
Nimeona sana.
Kwa upande wako mara ya kwanza unasikia kwamba mtu kachukua Instagram account ya mtoto wake kaonga mwanaume. Kwako wewe hiyo taarifa ulichukulia?
Cha kwanza imeniumiza kidogo, afu cha pili, yani kwa wakati ambao Tunda amefikia singetakiwa kufanya mambo kama yale, ushaona eh? Yani Tunda sijui hata nisemeje. Yani kwa mimi binafsi siwezi, yani kitu chochote ambacho kinahusiana na mwanangu siwezi kumuhusisha mwanamume.
Unahisi nini ambacho kilimkuta Tunda hadi kuchukua uamuzi wa kwamba Instagram account ya mtoto wake kipenzi anaigawa?
Labda alipewa hela nyingi. Na wewe mwanaume, si unajua wanawake tukiona hela. Labda akapewa hela nyingi.
Vipi wewe kwako inaweza kufikia hiyo kwamba umezaa mtoto wako kama uliye naye sasa hivi, una account yake ya Instagram, ukapewa kiwango cha pesa nyingi, unaweza kuigawa pia?
Yaani mimi ndio nishakwambia kwamba kwenye vitu vya mwanangu siwezi kumhusisha mwanamume yoyote zaidi ya mzazi mwenzangu labda nilozaa naye. Lakini hao wengine tunakutana tunamalizana mimi na wewe. Masuala ya mwanangu ni mimi na mzazi mwenzangu.
Okay. Alisema Nai kwenye interview yake, Official Nai alisema kwamba kuna mwanaume alimpa milioni 200 ili amzalie, lakini yeye akakataa. Kwanza iweke sawa wewe kwa upande wako unavyomjua Nai, Unahisi hii ni kweli kwamba kweli alipewa hiyo pesa na akakataa?
Milioni mia ngapi?
200.
Yaani yule angepewa hata milioni 50 angezaa. 200 mbali. Yaani kwanza mwanamke yeyote yule, yani nitajie mastaa wote yule. Mtu atakayepewa milioni 200 aikatae nani? Hakuna.
Wewe ungepewa ngapi ongeza?
Mimi milioni 100 tu nishaza.
Wewe milioni 100.
Nishaza, yani muda huo anaonipa muda huo unabeba mimba.
100. 50 je?
Yaani mimi siachi hela, mimi nimpate nimetumwa hela hata hiyo 50 nazaa.
Hata 50?
Nazaa.
Lakini milioni 1 huwezi.
Na milioni 1 siwezi bwana.
20?
Siwezi pia hiyo. Sasa 20 sitaisha tu kwenye matumizi ya mimba jamani.
Milioni 20 wewe huwezi kuzaa.
Siwezi.
30?
Siwezi.
Ngapi kuanzia 50?
Yaani kuanzia 50 kuendelea nazaa.
Lakini hata 40?
40 siwezi, yani nasema 50, nazungumzia 50 hapo.
Kwa hiyo mwanaume akikupa milioni 50 unamzalia.
Muda huo unabeba mimba, muda huo yani Yaani nitamwambia chagua wewe, wataka wa kiume wa kike, wataka mapacha.
Uchelewe. Hivi unahisi kwa nini naye alisema kwamba alipewa milioni 200 akakataa?
Hamna bwana, hajapewa bwana. Aliamua tu kuongea.
Mtoto ambaye unaye sasa hivi ulijifungua kwa kupewa milioni 100 ngapi?
Hapo kijijini hapo bure yani. Sikupewa chochote.
Ulizaa bure.
Bure.
Chipsi, hata chips.
Hata chips sikupewa. Si unajua kipindi hicho mtoto afu niko kijijini. Upendo tu ndio ulisababisha nikazaa.
Lakini ulikuwa na uzuri huu huu au kipindi hicho kijijini bado bado?
Nilikuwa hata tumbo sina, yani nilikuwa kisu.
Hapo ndo kijiji kizima.
Yani nilikuwa natikisa kijiji kizima mimi mpaka leo natikisa mimi.
Okay. Mwanao yuko wapi?
Mwanangu yuko Same. Same Kilimanjaro.
Yuko na wazee. Umekuwa ukitafuta pesa mjini. Nataka kujua pesa zako asilimia kubwa unazipata kwa biashara gani?
Cha kwanza kinasababisha mimi napata pesa. Mimi nalima kijijini.
Sawa.
Yaani mimi mjini nakaa tu huku kuzugazuga lakini nalima. Nalima mahindi, nalima mpunga, nalima karanga nini hivyo. Kwa hiyo kijijini nikihangaika hangaika huku kwenye kazi zangu za Facebook nikilipwa na kijijini napata hivyo hivyo.
Okay. Huu msuko uliosuka ndo mnahitaji?
Nachoka. Mimi hata siujui, nimefika tu saluni nikamwambia nisuke.
Okay. Shingapi kusukwa hivi?
Mimi hapa nimesuka 35 tu.
35,000. Okay. Kitu cha gharama sana kwako ni huwa ni kitu gani kwenye mwili wako?
Yaani sina kitu cha gharama kwenye mwili wangu.
Una chochote cha gharama?
Labda roho yangu.
Roho tu. Si ndio? Okay. Ni kipi ambacho kinavutia sana wanaume kwako?
Rangi yangu bwana. Mimi sina hata doa.
Ni rangi. Rangi ndio huwa inawavutia sana.
Kabisa.
Si ndio? Okay. Kwa siku unakula shilingi ngapi?
Mimi huwaga sinaga gharama, kwa siku natumia 3,000.
Una gharama kabisa.
Siku nzima mimi natumia 3,000.
3,000 tu? Siku nzima.
Siku nzima.
3,000 tu? Kweli?
Kweli.
Na hiyo ndo mpenzi wako akikupa na kupea hiyo hiyo?
Hapana, mpenzi wangu anipagi hivyo. Mpenzi wangu anaweza kanipa hela kwa mwezi, labda nakupa hela hii mwezi huu, mwezi hivyo.
Lakini wewe unatumia 3,000 kwa siku.
3,000 kwa siku.
Mbona wengine tunasikiaga mimi natumia 500,000, milioni, 100,000 kwa siku. Kwa nini wewe umekuwa ukitumia shilingi 3,000 tu?
Ndio maana nikakwambia mimi niko tofauti na wengine.
Okay.
Ndio.
3,000.
3,000 inanitosha.
Tanzania.
Kabisa.
Unakula nini na nini hiyo 3,000? Hebu tuambie unavyoipangilia.
Mimi asubuhi sili. Nala mchana na usiku. Mchana yenyewe naweza nikala ugali dagaa. Usiku nikala ubwabwa nyama, ubwabwa maharage, inategemea na siku.
Okay. Na mpenzi wako ukitaka kumuomba hela huwa unamwambiaje?
Yaani mimi huwaga siongei, mpenzi wangu anajua tu nikinuna nataka hela.
Jina unalomuita mpenzi wako ni nani? Mpenzi wako unamuita nani?
Bwana mimi sitaki.
Hutaki nini?
Nikisema nataja jina la mpenzi wangu hapa kila mtu atakuwa analitaja yeye.
Kivipi?
Si kila mtu atachukulia kwangu.
Wewe unamuita nani? Wape tu kodi.
Mimi bwana wangu namuita kivuruge wangu.
Kivuruge?
Kivuruge yangu sana.
Huwa anakuvuruga sana. Okay. Ukimkosea mpenzi wako unataka kumwomba msamaha, huwa unaanzaje?
Namwambia tu nimekumisi, nataka tuonane.
Basi.
Inatosha. Tukionana atanisamehe.
Kwa hiyo ukishaona hapa nimeharibu, njia pekee ni kumwambia
Tuonane.
wapi, anakuuliza wapi.
Mimi mpenzi wangu naenda kwake naye anakuja kwangu.
Lakini mpenzi unaye au tunazungumza hivi lakini mpenzi unaye?
Ninaye mpenzi. Ila yuko mbali.
Unaye? Yuko mbali? Wapi?
Watamuiba bwana.
Ukiambiwa utaje jina la mpenzi wako unaweza, najua.
Naweza ndio kutaja.
Unaweza kumtaja?
Kabisa.
Kweli?
Najiamini.
Kweli?
Kabisa.
Haya, anaitwa nani?
Watamuiba bwana.
Hapana, hawezi kumuiba. Sasa hilo jina si unataja jina lake la kwanza tu. Sasa watu watakuwa wanamjua watu wote.
Anaitwa Mido.
Mido ndio jina lake. Mrefu, mweusi, mfupi.
Mrefu, mweusi, mchapakazi, ana hela.
Mrefu, mweusi, mchapakazi, afu hana mke.
Ana hela. Ana.
Eh?
Ana.
Lakini ushawahi kudate na mume wa mtu? Si ndio?
Sana sana.
Ushadate na waume za watu wengi?
Sana.
Huwa mnasema kwamba mume wa mtu mtamu, ni kweli?
Mume wa mtu mtamu akiwa na hela, akiwa na hela sio mtamu.
Akiwa?
Akiwa na hela mtamu, akiwa hana hela anogi.
Anogi. Kwa nini anogi kama naye?
Sasa ana hela atakuwaje mtamu?
Okay. Ni kweli unapenda show?
Napenda, napenda mpaka napenda tena.
Kweli? Sasa unakaa mbalimbali na mpenzi wako na show unazipenda. Sasa inakuwa.
Na ndio maana unakuta mimi nasafiri mara kwa mara kwa sababu mpenzi wangu ni mtu ambaye anapenda kusafiri. Kwanza mpenzi wangu haishi Tanzania.
Sawa. Hayuko Bongo.
Hayupo Bongo.
Kwa mara kwa mara huwa unaenda?
Mara kwa mara naendaga au yeye anakuja, na ndo akija unakuta vile nimetoka, mara niko Dodoma, mara niko Mwanza, mara niko hivyo. Yaani hawezi kutulia sehemu moja.
Huwa unakulaga sana chakula gani?
Napenda ugali. Sijui hata nisemeje.
Okay. Huwa unajua kupika ugali?
Yaani mimi najua kupika mpaka najua tena. Hakuna chakula ambacho siwezi kupika.
Okay. Unajua kupika hadi unajua tena.
Mpaka yani mpaka basi.
Taja viungo vitatu vya ugali.
Ugali si unga tu na maji.
Unga na maji.
Basi.
Umesahau.
Kitu gani? Kitu gani? Ili ugali uive kuachana na moto, kuachana na nini? Ni maji na unga basi.
Okay. Unadhani kwa nini nyi mabinti mmekuwa na madanga wengi sana?
Kwanza mimi sina madanga wengi.
Una mmoja.
Mimi nina mmoja tu.
Una madanga wengi, una danga moja tu. Si ndio? Okay. Na danga maana yake nini?
Danga ni mwanamume ambaye anakujali sana, yani anakupa hela kupitiliza, ndo danga.
Ndo danga. Yaani lenyewe ni kumwaga.
Yani anakupa hela, yani mwanamume yule ambaye anakusaidia kila kitu.
Sawa. Danga anaweza akawa maskini.
Hawezi kuwa maskini. Danga ni mwanamume yote yule ambaye anajiweza.
Ikiwa Kwa hiyo ukishakuwa maskini wewe sio danga.
Wewe ni Mario.
Du. Wewe ni kweli.
Mario kabisa.
Kuna msanii niliwahi kuambiwa anakuzimikia sana na kusumbua sana DM. Hizi story huwa ni za kweli?
Wengi. Sasa sijajua nani namzungumzia.
Kumbe ni wengi.
Wengi sana.
Niliwahi kupewa story kwamba kuna mmoja anakung'ang'ania, hata hivyo huku ulikohamia nasikia kama ndo umesogea sogea karibu yake.
Hamna bwana, huo ni uongo. Mimi wasanii wengi wananitaka, wa muziki, wa bongo movie, yani wa nini, wasanii wengi.
Okay.
Nikikuonyesha hapo utakimbia.
Hivi kwa nini wanakutaka?
Si unajua mimi mtoto wa kipare mpambanaji.
Zigo, hela.
Yaani mimi nina rangi, nina mzigo na ni mpambanaji. Kwa hiyo lazima washoboke.
Ah, unashoboka. Du. Ila umependeza.
Asante.
Nani kalipia hii?
Mimi nimelipia mwenyewe.
Yeah. Wewe mwenyewe. Hivi hizi shida za 20,000, 30, 100,000 sio shida za kumhusisha mpenzi wako, unamalizaga mwenyewe?
Hapana, namalizaga mwenyewe.
Hivi ukitaka yani labda unaona sasa hapa mimi nimezidiwa, nataka nimwombe baby, inakuwa ni shida ya shilingi ngapi?
Yaani hapo labda kuanzia 200,000 kuendelea ndo nitamuomba.
200,000 kuendelea.
Ndo nitamuomba.
Kwa hiyo ina maana kusuka nini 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 hizi ni gharama zako unazifanya mwenyewe.
Za kwangu nafanya mwenyewe, ina maana yeye anaponitumia hela yake ya kwa mwezi mzima, anakuwa amejumlisha vitu vyote.
Okay. Kucha, wow, Sionagi kama unaikaga kucha bandia.
Siwezaki kubandika kucha, wanaobandika kucha wote wachafu. Yaani ukimwona mwanamke anabandika kucha, kama ukijua mchafu. Mimi siwezaki kubandika kucha kabisa.
Wewe. Kweli?
Sio vitu vyangu.
Feti, ukweli huo? Mwanamke akiwa anabandika kucha tu.
Yaani mimi niko natural, sina kope, sina kucha. Yaani sio vitu vyangu kabisa.
Na wanasema wanaobandika kucha ndo ma beautiful, wanajiita ma ladies, ma queen.
Nani kakuambia atokee mtu alobandika kucha hapo na kope, azitoe atoe kope zake, atoe kucha zake. Na mimi nisimame kama nilivyo. Afu wewe mwanamume ukae pale uchague tu, angalau utamchagua nani.
Okay. Umewahi kuachwa?
Sijawahi kwa kweli.
Hujawahi kuachwa maisha yako?
Sijawahi. Mimi naachaga.
Wewe hujawahi kuachwa, wewe ni kuacha.
Sijawahi.
Na wewe unaacha ukiona mwanaume ana mapigo gani?
Yaani mimi nikiona mwanamume tu anipi hela nakuwa mzito kunipa hela. Na kublock nafuta namba. Yaani sikuambia hata nakuacha. Na block nafuta namba.
Kublock?
Nafuta namba.
Du. Tifeti, una block na kufuta namba kweli?
Kabisa. Kweli.
Okay. Wale wanaume ambao wanakunyemelea sasa hivi, yani wanaku-DM, wanakutumia message, wanakupigia simu, wengine huwapokelei, wengine wanawapokelea, lakini wanachokitaka wao ni kuwa na wewe. Unawaambia nini?
Nawaambia wazidi kutafuta hela sana kwa sababu mimi siwezi kumwacha mume wangu kwa ajili ya laki laki zao, laki mbili, laki ngapi. Yaani wawe na hela nyingi sana nitaweza kumsaliti mpenzi wangu.
Kwa hiyo unaweza kumwacha mume wako kwa mwanaume ambaye labda anashinga.
Yaani ambaye anaweza kunionga kuanzia B kwenda mbele huko.
Okay.
Hey.
Kweli?
Kabisa.
Ukipata wabii mume unambwaga.
Simbwagi, nachepuka tu narudi.
Okay. Oh, kumbe.
Ndio.
Okay. Basi mimi nikushukuru kwa time yako.
Thank you.
Asante.